Wewe Bashira. Njoo. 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 Vipi?
Safi baby, niambie.
Safi. Mbona uko hapa? Mimi na tulikubaliana nini?
Tumekubaliana mimi nije kwako.
Sasa inakuwaje? Mbona simu yako haipatikani?
Simu imezima chaji cha kwanza. Cha pili nikasema kwamba nipitie msosi hapa, nikija huko mambo tena siwe mengi, sijui kukaa jikoni kupika, sijui nini. Ah, baby si unajua mimi nachokaga.
Unachoka? Ina maana mimi kwangu chakula hamna?
Sio hivyo, lakini nikaona bora tu nichukue chakula mume wangu nije nacho.
Sikia nikwambie. Tuondoke twende nyumbani.
Lakini ngoja basi.
Tuondoke twende nyumbani.
Kaka nakuja.
Tuondoke.
Bibi. Unajua nimechoka sana.
Pole.
Thank you. Bibi, nikwambie kitu. Umelizeka.
Kimtindo.
Bibi, kwa nini kimtindo?
Unajua tena leo umeniboa sana.
Bibi, lakini sasa imeshaisha.
Sawa.
Ankupe. Nikwambie kitu?
Mm.
Hivyo unajua mimi nimekuja kwa bila simu, nimesahau simu yangu. Naomba nikaichukue.
Ishaanza hivyo. Umeona unapenda kunitibua kila wakati. Hatujakata muda mrefu tu, nataka nikachukue simu. Au na mambo yako na wewe.
Bibi, sasa mambo gani wakati niko na wewe hapa? Mimi nimesahau simu mume wangu, sasa mimi nasahau naondoaje huko jamani.
Okay, elewa. Sasa sikia nikwambie. Hiyo simu tunaondoka wote tukaifuate. Afa baada ya hapo tunarudi hapa. Kwa sababu toka asubuhi umenitibua sana leo. Sawa.
Bibi, tunaenda wote tena?
Kama shida ni simu, kwani kutoka hapo kwenda wote kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini nahisi kama nitakuchosha.
Hapana, hata usijali. Hapa tujiandae haraka tuondoke.
Bibi, ungepumzika tu.
Napumzika na nini? Twende. Sawa. Au uende kuchukua simu na mambo yako, si ndio?
Amna mume wangu, unaenda wapi sasa jamani?
Sasa mbona kwa hiyo?
Mimi naenda kuchukua simu.
Haya, jiandae.
Kwa tunaenda wote.
Jiandae.
Okay.
Evi. Bashira. Bash.
Samahani dada.
Bila samani.
Kuna dada amekuja kuagiza chakula hapa kwako. Nilikuwa naye hapo chumbani. Sasa imekuwa muda muda hajarudi. Sasa sijui utakuwa umenionea.
Ah, yule dada alikuwa amevaa t-shirt ya pinki.
Eh, huyo huyo.
Ni kweli nimemuona alikuja hapa, ila alirudi kwa muda mrefu.
Amerudi huko?
Eh, mbona ni muda mrefu?
Ah. Toka kaenda wapi? Ah, basi nashukuru, asante. Ameenda wapi sasa?
Masailo, Masailo, njoo mwanangu. Mwanangu, kimenuka.
Kimenuka nini mama?
Baba karudi.
Baba karudi?
Ndio.
Amerudi saa ngapi?
Karudi asubuhi na ana hasira ya kufa mtu. Amegundua kuwa Jeni yuko hapa mjini.
Ah. Nani amemwambia hizo taarifa?
Sijui ni kidudu mtu gani mwanangu, mwenyewe nimevurugwa.
Ah. Sasa itakuwaje mama?
Simple mwanangu. Wewe cha kufanya, hakikisha Jeni hakutani na baba yako, vinginevyo tumekwisha.
Ah, hilo jepesi. Hilo jepesi mama. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hapa sikai na hata nadhani siingii kumsalimia baba. Nimekuja hapa kiwiziwizi tu. Yaani nimeheshimu simu yako. Kiukweli kichwa changu mama hakipo sawa kabisa siku ya leo. Hacha nikafanya uchuniagiza. Sio vizuri mama wangu.
Vizuri mwanangu, nakuaminia, nakuaminia.
Basi uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani.
Baby, lakini si ameshaisha, nimekuelewa mume wangu.
Nimekuelewa, nitafanya unavyotaka wewe.
Basi sawa, nimekuelewa. Dada! Basi tabasamu hata kidogo, dada anakuja, lakini hivyo ndio wagundua kwamba sisi tuna tofauti kweli jamani baby. Basi tabasamu basi hata kidogo, hata akitoka sijui nini kinaendelea baby. Na tabasamu basi. Dada!
Nakuja, mlango sukari nakuja, wewe nao wakuita.
Ha.
Unajifungiaje ndani kama utumbo?
Makelele.
Ah, toka nje bwana.
Kwani uko mgeni au?
Sasa mimi ngajua umefunga huko juu.
Funga juu wapi na wewe? Wewe si mbako wewe ni mgeni.
Na mgeni unabota nini? Dada, shemeji yako eh? Baby. Baby. Dadangu. Baby. Simon. Baby, lakini mbona sikuelewi? Baby nini sasa mbona sikuelewi? Mimi nakutambulisha hapo na unaondoka. Hebu bwana wewe wacha masiara.
Baby, nashukuru sana kwa kunipa mapenzi matamu kama haya.
Eti. Na imani umeenjoy sana.
Ila baby huyo mtundu
Mtundu eh?
umenichosha.
Eti. Kawaida baby, si unajua tena.
Jua kufundisha nani? Babu yako ni?
Hamna, mimi mwenyewe. Pole.
Asante.
Niambie.
Baby, vipi kuhusu ile issue na kuomba?
Ondoa shaka kwa hilo. Kila kitu kishakuwekea sawa.
Sawa baby.
Haya. Shika. Shika.
Baby.
Vipi uamini?
Siamini.
Hii hapa sasa. Hii nauli yako.
Baby unanikosha.
Eti eh?
Hii nauli.
Yeah.
Hey, baby asante.
Ah, usijali.
Baby. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Yeah.
Mwanangu mimi wewe?
Amekuwa mtoto mzuri katulia nyumbani leo hii.
Mama, shikamoo.
Mara bao jambo.
Mambo mambo.
Poa.
Haya.
Za hapa.
Nzuri, karibuni.
Leo ametulia mwenyewe anajisomea.
Nitaenda wapi sasa jamani?
Vipi umepika?
Mimi hata sijapika.
Nilijua tu. Yaani kwa kisura chako ulivyokiinamisha chini nilijua kabisa wewe hujapika. Ah.
Nitakula wewe. Jojo mwanangu.
Abe mama.
Ingia ndani mara moja, nataka niongee na mamako mdogo.
Mama.
Nini?
Maongezi kikubwa mwanangu, nenda mwanangu basi.
Basi sawa.
Niambie kipenzi changu, maana umesema mdogo wangu na maongezi na wewe makubwa ya kufika hapa. Haya yapi?
Yule mwanaume yule ambaye mkuja hapa nyumbani, ukamtambulisha dada, huyu ni mpenzi wangu.
Ndio.
Mimi ashawahi kuwa mpenzi wangu.
Unasemaje dada? Kivipi yani? Yaani anakuwa mpenzi wako kivipi?
Sasa ukiambia mpenzi maana yule maana yake nini?
Ah. Ndio sasa inakuwaje kwaje sasa, yani imekuwaje kwaje mpaka anakuwa mpenzi wako?
Alishakuwa zamani hapo nyuma, sio sasa hivi mdogo wangu.
Kwa hiyo ndio ikawaje sasa?
Yule Simon alisaidia mambo mengi sana mimi. Yule mwanaume ana roho kipekee. Mengi tuliyapanga mimi na yeye. Ila kwa sasa hivi nishakuwa ni mke wa mtu, mdogo wangu mimi nakuachia tu wewe. Kweli.
Dada.
Kweli mdogo wangu. Kwa naye tu.
Sawa, haina shida. Sasa nitafanyaje na wakati ndio ishakuwa damu yangu?
Ila naomba ile siri yangu mimi na wewe tu basi mdogo wangu, sawa?
Sasa dada, neno kama hili lilivyokuwa zito nitamwambia nani? Alafu kiangalia ni neno la kushare ujue. Alafu ni ndugu.
Ni aibu. Mimi nakupenda ndugu yangu.
Lakini na mimi dada tumeshare.
Kawaida, sasa tujajua sasa.
Haya.
Na hizo nywele usuke basi na wewe.
Nisuke, naosha.
Haya bwana. Poa.
Ah. Basi mimi nipo ndani.
Naomba niletee maji ya kunywa basi.
Dada, maji si hayo.
Ah.